Tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi, usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kufanya hivyo. Tunaendelea kusema karibu sana ndani ya Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea hizi na zingine ambazo ni kubwa zaidi. Lakini hapa nimefumbata taarifa ambayo ni taarifa nzuri katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ni miongoni mwa taarifa ambazo zimeshika vichwa vya watu pamoja na wachezaji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia gumzo likiendelea kuibuka kwa Didier Gomes da Rosa. Huyu sio mwingine ambaye tunaweza kumzungumzia, ambaye ni mchezaji mpya katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Msenegali, ambaye ni Peter au ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi ambao ni Msenegal wa Simba, Pape Sakho ameonoga kwelikweli kambini na benchi la ufundi limeonekana kumwelewa. Simba wamekiwasha kwenye mechi ya pili ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Olympic Club de la Club juzi, ambapo waliweza kutoka sare ya bao 1-1, huku winga huyo akitupia bao lake la pili katika mechi mbili ambazo alikwisha kuzicheza. Licha ya kutupia, lakini yeye ndiye aliyekuwa nyota wa mchezo na hata mazoezini amekuwa kikiwasha mpaka viongozi wanatabasamu na kuweza kusema kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wataleta matokeo mazuri. Lakini kumbuka kwamba hivi leo wanarejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumalizia kile ambacho walikuwa nacho. Lakini kocha mkuu Didier Gomes da Rosa amekuwa akikoshwa na jitihada za mchezaji huyo ndani na nje ya uwanja, huku akionekana kuwa chaguo lake na anaamini kwamba kwenye Simba Day Septemba 19 atakiwasha zaidi pale kwa Mkapa kutokana na kile ambacho anakiaminia kwa mchezaji huyo. Sakho ndiye amekuwa star wa kwanza katika kambi hiyo ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Anatazamiwa kuja kuziba vizuri nafasi ya Luis Jose Miquissone aliyeuzwa Al Ahly ya Misri. Sakho katika mazoezi ya Simba, nikiwa namaanisha gym, amekuwa akifanya vizuri kama vile ambavyo Adel Rani anahitaji, lakini katika mazoezi ya uwanjani ndiyo hufunika kabisa pale ambapo Didier Gomes da Rosa amekuwa kila baada ya postmortem ya kuweza kuzungumza na wachezaji kutokana na kile ambacho amekwisha kukifanya, ameonekana kumzungumzia Sakho kwa undani zaidi. Katika mazoezi ya uwanjani Gomes, ambapo ameweza kusema Sakho amekuwa akitengeneza nafasi za kufunga kwa mastrika, anapiga pasi za mwisho anapokuwa na mpira mguuni, ngumu kuchukua na anapiga krosi za kutosha kwa ajili ya kueleza kile ambacho kinapaswa kufanywa ndani ya uwanja. Kwa mujibu wa viongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, wamesema Sakho akilinda kiwango chake huenda akawika kuliko Peter Banda, Enoki Inonga pamoja na wengine wapya msimu huu. Katika mechi hizo mbili, wachezaji wengine wameonekana kuwa na fatigue miili yao, kuwa fiti na miili yao bado haijafunguka, lakini wanaogopa kukosea na kupoteza mipira mara kwa mara. Wanacheza hata pasi 10, muda mwingine hawafikishi kutokana na kile ambacho wanakitazamia na kuweza kuogopa, lakini ni swala zuri kutoka hapo mpaka walipofikia. Lakini katika hatua nyingine, ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez CEO atarejea nchini leo akitokea Rabat, Morocco, na yupo katika mazungumzo na moja ya timu kubwa Afrika kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Na nyota wa klabu ya Simba waliobaki Morocco jana walikuwa njiani kurudi Tanzania. Kocha Didier Gomes da Rosa amesema anafurahishwa na maendeleo ya wachezaji wote waliokuwepo kambini wakati huu. Sasa anaendelea kujenga timu itakayokuwa bora zaidi ya msimu uliopita. Najisikia furaha kuona kila mchezaji akitamani kufanya vizuri ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Hayo yalikuwa ni maneno ya Didier Gomes da Rosa kutokana na kile ambacho amekuwa kikitazamia kwa wachezaji wake wote. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezaji Sakho, ambapo amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye ameshika hatamu Tanzania mara baada ya kuona michezo yake miwili ya kirafiki dhidi ya timu ambazo alikwisha kupangiwa nayo ikiwa ni FAR Rabat na timu hii nyingine, ameonekana ni kinara. Watu wengi husema amekuja kuchukua nafasi ya Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama, lakini kuna mwingine ambaye ni Peter Banda. Wanasema kuna uwezekano Sakho akameza nafasi ya Peter Banda kama ambavyo watu walikuwa wakisikia kijana mdogo mwenye umri mdogo anakuja kuchezea ndani ya klabu Wekundu Msimbazi Simba ambaye ni Peter Banda, anaweza kufanya vizuri zaidi, lakini Sakho ameonekana kung'aa zaidi kabla ya Peter Banda. Kwa hiyo yetu yote ni macho na mtazamo kuhusiana na mechi ambayo watakwenda kuicheza, lakini pia hiyo Septemba 19 ambapo ni Simba Day na pale ambapo patatangazwa jezi rasmi za klabu Wekundu Msimbazi Simba. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako wewe kuhusiana na mchezaji huyu Sakho ambaye ametaradadi katika midomo ya watu na kuweza kuzungumzwa mara kwa mara. Sisi tutasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa zote za kimichezo.